Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Wangu wa nguvu. Ibana, mimi najulikana kama Martin Tesh na hii hapa ni your number one entertainment chamber in East na Central Africa. Hapa naizungumzia Rick Media, I say. Lakini pia kama unavyoona leo tumekuja kumsupport mwanangu, ndugu yangu wa karibu sana anajulikana kama Bahati. Tena kuna event yake moja amazing sana inajulikana kama Bahati's Big Reveal. Sijui Bahati leo amepata mchongo gani ambao anataka kuonyesha wana East Africa au wa Kenya na Afrika yote kwa ujumla kitu gani haswa amekipata. Kwa kawaida tumemfahamu Bahati na kupata deals kubwa kubwa, lakini hii itaonekana kuwa kubwa zaidi, maana ameifanyia mpaka tamasha la kukata na shoka. Ametumia mamilioni ya pesa kuandaa tamasha hili la leo, lakini kama inavyoonekana pia amewaalika watu wengi sana, ma celebrities na watu wengi sana wenye mihela yao, business people, lakini pia amewaalika wasanii ambao wamefanikiwa au watu influential hapa nchini Kenya. Tamasha leo ina happen katika hoteli fulani la kistar sana inajulikana kama Trademark Hotel. Pia nikukumbusha mtazamaji wetu, interviews zetu zote au kila kitu ambacho tunakifanya kinafanikishwa au kinapata udhamini kutoka kwa Tecno Mobile TZ, I say. Kwa hiyo leo ndani ya Bahati's Big Reveal ni Rick Media sponsored by Tecno Mobile TZ. Tunakata kuua mwanangu, twende tuonyeshe ndani kulivyo, au sio? Yo, kwa hiyo mtazamaji wetu wa Rick Media, nataka nikuonyeshe kitu ambacho Bahati amekifanya leo kwenye Bahati's Big Reveal. Amefanya tamasha fulani hapa la kukata na shoka, watoto wamekuja, watoto amazing, watoto weupe kama unavyoona, watoto wamependeza mwanangu, nakwambia. Bahati ni msanii ambaye kiukweli amekuwa akifanya vizuri tangia zamani sana. Sasa hivi amepiga madeals kibao kubwa sana sana ambazo labda hatukutegemea hatawahi piga katika umri wake alivyokuwa mdogo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu kwa umbali kitu ambacho hao watu ambao wameshafanikiwa kufika katika tamasha la Bahati's Big Reveal leo ndani ya Trademark Hotel. Hawa mtazamaji, hii ni sehemu ambayo wasanii na watu wote ambao wamealikwa watakuwa wameketi ili kujua nini ambacho Bahati amefanikiwa kukipata this time round. Waje watu wangu wa nguvu. Bwana, mimi naitwa Martin Tesh na hii hapa ni your number one entertainment chamber in East, lakini pia na Central Africa. Lakini pia nikukumbushe tu nguvu za kufika hapa mpaka kumsupport Bahati na kufanya interview ya kizazi na Masterpiece King tunapewa na Tecno Mobile TZ. Hawa ni watu ambao wanauza simu amazing sana, simu original, simu nzuri za kizazi pia sana. Lakini pia naomba nimpe nafasi mwanangu sana Masterpiece King, msanii ambaye kiukweli ana muonekano wa kistar, lakini pia nyimbo anazoimba kiukweli zitakuwa zinamsifu sana Mwenyezi Mungu. Vipi bro?
Yo, niaje bro?
Aisee, umependeza sana
Nashukuru sana bro. Hata umependeza.
kama kawaida yako tu.
Yeah, nashukuru bro.
Bwana Masterpiece, uko na ukaribu sana na Bahati. Ni kwa nini labda?
Yeah, Bahati mshikaji wangu dogo ana heshima, dogo ana support vitu za watu pia. Yeah, so yeah.
Nice, nice, nice. Mara nyingi tunakuona mna roll naye na magari ambayo yanafanana, ma Mercedes Benz yale na wanao kibao kina DK pia wana magari ya kifahari kama vile. Unahisi hizo hela zinatoka toka wapi vile wasanii mna magari makubwa makubwa?
Yeah, Mungu anabariki bro. Mungu anabariki. Umeona tumekuja duniani tena tumeona tusiendeshe magari. Eh.
Noma sana. Naomba nikuulize, kwa nini wewe kama msanii ambaye unafanya nyimbo za Injili, mimi nikiulizwa ama watu walivyokujua ulipoanza ulikuwa unafanya muziki wa gospel, lakini sasa hivi una roll sana na wasanii ambao wanafanya muziki wa dunia kina Otile Brown na wengine kina Khaligraph pia. Ni kwa nini labda hauna ukaribu na wale ambao tunaona imba gospel kama kina Jabidi, kina Moji na wengine kama hao? Ni kwa nini labda?
Ah, sote ni wanadamu bro, hakuna mtu wa shetani, hakuna mtu wa Mungu bro. Sawa eh? Alafu napenda sana kuhang out na watu wana positive energy. Yeah.
Nice, nice.
Yeah.
Juzi kati hapa ndugu yako ameachia album Willypaul. Sio umepata nafasi ya kuisikia?
Na sijapatana nayo bado.
Hujapatana nayo. Hujajua kama imetoka labda.
Ah.
Nice, nice. Zamani aliwahi kuwa mshikaji wako au Willypaul?
Ashaikuwa mshikaji wangu zamani but si ile sana, ile kidogo tu.
Kwa hiyo labda mliwahi kugombana, mkakosana labda, maana hamna ule ukaribu ambao tulikuwa tunaona zamani.
Yeah, ukaribu haupo. Dogo akiwa na heshima ukaribu utakuwa hivyo tu.
Kwa hiyo ina maana jamaa wetu hana heshima yule.
Ana heshima, anaona ndo wako kwa hewa huku juu, wengine wako huku kwa mawe huku.
Noma sana, noma sana. Bahati leo ni siku ya Bahati. Bahati amepanga kitu kikubwa sana, masterpiece. Bahati ana make milestone, vitu ambavyo ni wasanii wachache sana wamewahi kufanya.
Kweli.
Actually naweza nikasema hata hakuna msanii amewahi fanya vitu ambavyo Bahati anavifanya.
Yeah.
Anapata endorsement kubwa kubwa tena nyingi sana.
Kweli kweli kweli.
Unahisi ni nguvu za muziki au ni mke wake ambaye anamsupport au ni Wakenya ambao wanamsupport sana, maana anafanya vitu vikubwa sana. Unahisi ni nguvu ya nani labda?
Hii yote ni hard work na si kila mtu ana hard work. Watu ni wazembe, unaelewa? Yeah, lakini dogo ni hard working, anajua ametoka wapi. Unajua kurudi huko bro ni balaa bro, unaelewa? So lazima tupambane tusirudi mahali tulitoka.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Wewe kama msanii, kwa nini hamsupport Eric Omondi katika kuchezwa 75%?
Na msupport sana Eric Omondi, ile issue yake ni issue ya maana, itatusaidia sana, itasaidia pia wasanii ambao hawajatoka na itapea wasanii wengi platform ambao wamebaniwa labda ama wapate ya play mzuri. Yeah, ile ni issue poa, ni venye hiyo time akiwa na hizo issue zake sikuwa karibu, so singeweza kuja.
Mimi
Toka hapa
huyu mimi sijui.
Unani? Eh?
Sijui.
Unani?
Toa jamaa hapa.
Bwana Masterpiece, mimi naomba nikupe nafasi labda uingie ukaona nini Bahati amekuandalia wewe kama rafiki yako.
Yeah. Lakini huyu jamaa atakuja kupigwa siku moja huyu.
Nani Big Fish?
Yeah, of course. When you have Bahati, Bahati is about surprises. Yeah, so let's just wait. Tunge reveal alafu turudi.
Ah, tutashangaa Diana yuko wapi?
Eh?
Diana yuko wapi?
Hajaingia? Eh? It's Bahati's big reveal.
Yeah.
It's about taking the industry to the next level. And situngoje tu. When we go inside, I'll not take more than 10 minutes without revealing. Yeah.
For real, for real?
Yeah, we should just go and wait and then we come back.
Yeah.
Yeah.
Alafu tufanye exclusive.
Yeah, no problem.
Sawa.
Jabo Jabo. The Kabus, my name is Simon Kabu, Chairman and CEO Bonfire Adventures. I'm here kushikania na Bahati and D because the Bahatis, because sometimes friendships come during all times. So when Bahati invited me for the reveal, which I don't know what it is, so I said I have to come here and be a part of this big reveal. So that's why I'm here. And Bahati being like my small brother, I have to be here maybe to mentor him and understand what is this, what he want. Akienda hivi ninamwambia Bahati turudi hivi na di and kama ni yani kitu mzuri tena lazima tusherekee. I'm here to celebrate with the Bahatis. Sasa
You have always supported Bahati, you have given him endorsement deals and all that. Why always Bahati?
because sasa Bahati, one thing with Bahati is that, okay, his story resonates a lot with me. Unajua nilikuwa makanga 44, 44 bebas mamani Githurai, nilikuwa nabeba hivyo. So Bahati, where he came from, again he came from the ghetto. Si ni ukweli, mnajua sisi wote. So we like our story is more or less the same. So I feel his story resonates with me. And again, ni mtu ana, okay, when I give him something, when we do something, when I tell him, please, brand ambassador for me, he does some good work, and that's why we always keep on coming back to him. Yes.
Nice, nice. As a successful businessman, how do you view the music entertainment industry in Kenya right now?
Okay, hapo kwa successful business bado sijafika hapo, but
Okay.
I still feel sijafika pahali nataka, but as having taken some fewer steps in business than most of the people, I feel music industry in Kenya, it's doing well, but there is so much that these guys can do to make sure that they improve. I saw some other time some people saying maybe other artists from other places wanakuja Kenya kuchukua pesa za what the artists should be taking. But I think people need, maybe they need to understand the need of us as the listeners or the viewers, the music people, so that they can be able to give us what we want.
Vipi bro?
Salama kabisa, vipi bana?
Luku.
Asante bana, shukran, shukran.
Pendeza sana.
Shukran bana.
Shemeji.
Mambo vipi?
Pendeza na wewe.
Shukran.
Anakutunza vizuri eti?
Kabisa bana.
Yes.
Bana, labda Watanzania wangependa labda kujua majina yenu, mnajihusisha na shughuli gani kabisa kabisa hapa Kenya? Maana mimi mwenyewe najua, lakini kuna wale ambao hawajui labda.
Naitwa Ezra FBI, anaitwa Isha Rafi. Tuko kwenye entertainment industry, niko kwenye sanaa ya mziki na dance. Yeah.
EMP Records.
Diana B on this. Mapenzi tight, ka kifuniko ya gas, my future bright, sini zaidi ya stars. Wanaosema tutawachana, sidanganyi, watangoja sana.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.